Leo na wanajiandaa kwa mechi ya kesho. Simba wao kikosi kinaingia kambini. Unajua weekend kilikuwa kina mechi walicheza, alafu naona wakawa wamenanili, sasa wanarudi leo kambini. Wana mechi Jumatano, alafu wakitoka hapo na kibarua kingine cha kimataifa.
Mechi na KMC.
Ahmed Ally ni meneja wa habari na mawasiliano wa Simba, tumsikilize anasemaje kuhusiana na kikosi chao.
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeingia mwezi huu wa Septemba ambao ndani ya huu mwezi Septemba tuna matukio kama matatu hivi ambayo tunapaswa kuyafanya kwa ukamilifu, ama unaweza kusema ya kwamba tuna operation Septemba ambayo tunapaswa kuifanya kwa ukamilifu. Operation ya kwanza inaanza Jumatano dhidi ya KMC. Hii ni operation ya kuhakikisha kwamba tunamaliza mechi zetu za nyumbani tukiwa tumeshinda mechi zote. Tayari tumeshinda mechi mbili, tumeshachukua alama 6. Kwa tunakwenda kumalizana na KMC Jumatano ili tukusanye alama 9 nyumbani, tuwe tumeanza vizuri. Lakini operation ya pili ni operation Nyanda za Juu Kusini. Msimu uliopita katika mechi za Nyanda za Juu Kusini hatukupata pointi hata moja, kwa maana mechi za Mbeya. Kwa safari hii ndani ya mwezi huu wa 9 tuna mechi mbili Mbeya ambazo tunahitaji kukusanya alama 6 katika mechi hizo mbili, na operation ya mwisho ni operation Malawi kuhakikisha kwamba tunavuka kutoka hatua ya awali kwenda hatua ya pili, hatua ya kwanza kwa maana ligi mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo tuna kibarua tarehe 10 dhidi ya Nyasa Big Bullet. Katika kukamilisha operation yote hiyo, kikosi kimerejea hii leo kambini baada ya kucheza mechi ya kirafiki siku ya Jumamosi, na wachezaji wote ambao walikuwa kwenye timu ya taifa wamesharejea na wenyewe vile vile wanaingia hii leo kambini, na majira ya saa 10:30 tunaanza mazoezi katika uwanja wetu wa Bunju kwa ajili ya kuanza rasmi sasa kampeni yetu ya kushinda mechi zetu zote 5 ambazo tunacheza ndani ya mwezi huu.
Katika squad ambayo inaingia kambini leo kwa ajili ya vita hizo ambazo umezitaja, vipi kuhusiana na bek Joshua Onyango? Mmeshamalizana naye? Maana amekuwa ikielezwa kwamba anashinikiza kuondoka kutokana na hali kuwa ngumu sana ndani ya kikosi baina yake na mwalimu, maana mwalimu amekuwa na machaguo yake.
Ya Joshua Onyango kuna hiyo sintofahamu na ilipelekea hadi akashindwa kusafiri kwenda Sudan, lakini sisi kama uongozi bado tunahitaji kuendelea na huduma ya Joshua Onyango na ana mkataba nasi kwa muda wa miaka 2. Kwa hiyo kifuatacho ni kwamba leo anatakiwa kuripoti kambini kama ambavyo anaripoti wengine kambini. Tuendelee na mapambano katika mechi mbalimbali. Inawezekana kweli hana furaha kwa sababu amepoteza nafasi yake aliyokuwa akihudumu msimu uliopita, lakini hiyo haimfanyi yeye kutaka kuondoka, bali kupambana ili kuhakikisha kwamba anatetea nafasi yake. Na sisi tuna imani na uwezo wake, tuna imani na ubora wake, na ndo kwanza msimu mpya wa mashindano umeanza, bado kuna mechi nyingi huko mbele. Tunaamini Josh atapata fursa ya kucheza na kumshawishi mwalimu.
Mwishoni mwa weekend iliyopita mlikuwa na mechi ya kirafiki ya kimataifa ambayo Simba ilipoteza, lakini katika mchezo huo mashabiki hawakufurahishwa kabisa na viwango vya baadhi ya wachezaji akiwemo Mzungu. Mzungu imekuwaje kuwaje Ahmed? Na Mzungu umekuwa ukimpigia chepuo kwamba ni moja kati ya wanandinga ambao Simba wanatakiwa wajiandae kuvuna mabao.
Mzungu atafunga sana, hiyo ndio kauli ambayo nakwambia tena na uitunze hii leo. Mzungu atafunga sana, binafsi sina mashaka na ubora wake wala uwezo wake. Ni kweli kwenye mechi iliyopita dhidi ya Atosola alikosa magoli kadha wa kadha, ni kawaida kwenye football, lakini hiyo haiondoi ubora wake, haiondoi thamani yake ndani ya kikosi. Tunaamini katika ubora wake na tunaamini ataweza kufanya kile ambacho wanasimba wanakihitaji kutoka kwake. Kukosa magoli katika mechi moja hakumfanyi mshambuliaji na kuonekana mbaya, kuonekana mbovu. Ni mpito tu wa dakika 90 imekuwa mbaya, lakini mimi bado nasimama naye na imani naye ya kwamba ana uwezo wa kufanya makubwa ndani ya kikosi cha Simba msimu huu.
I'm happy because of goal and more.
Yes, huyo ni